Mzigo unaanza, kuna huyo dada ambaye anasukumiza mkokoteni hapo, anaitwa Chioma. Sasa kuna director alimfuata akanamwambia kwamba anahitaji mkokoteni wake, anamuomba sana, wanaenda kushutia, kuna scene ambayo inahitaji huo mkokoteni. Akaambia sawa, fanyeni haraka kwa sababu mama yangu nikichelewa atanigombeza sana. So, baada ya kuwaruhusu kuchukua, zoezi la kushuti linaendelea hapo. Sasa dada amesogea mpaka pale akamuona huyo mshikaji anaitwa Jidenna, ni mmoja kati ya wasanii maarufu sana. Sasa wakawa wanaangaliana, dada akawa anasema jamani, kweli ndio huyu kimoyomoyo? Anasema kweli ndio huyu jamani, huyu msanii mbona maarufu sana, sijawahi kumuona. Leo ndo kwa mara ya kwanza namuona kwa macho yangu. Sasa wakati ametulia pale, kwa sababu hiyo scene ilikuwa inachukua muda mrefu, mama yake huku nyumbani akawa anasema Chioma, Chioma, Chioma yupo wapi? Mpaka muda huu nimemtuma hajarudi, ameenda kuchota maji tu. Dakika 45 sasa zimekatika, alafu mwanangu hajarudi. Sasa anasema hivi, kama kuna mwanaume anamshawishi huko, anataka ampanue miguu yake ampe mimba, hilo jambo haliwezi likatokea. Wanaume wote ni mbwa tu, wanaume ni mbwa, siwezi kuruhusu hilo jambo. Sasa baada ya kuongea sana pale, akachukua simu akampigia mwanawe. Sasa dada hapo simu inaingia, anaambia niambie upo wapi? Upo wapi? Anaambia mama, nipo tu hapa, nipo karibu. Sijakuuliza kama upo karibu, nakuuliza upo wapi? Kama mama nakuja. Chioma, mama akawa anasema Chioma, Chioma mwanangu, nakwambia uje sasa hivi, nimekupa dakika 15. Zikipita alafu ujaje, nitakachokufanya utajuta. Basi baada ya pale huyo Chioma akaenda kuambia watu wa shooting kwamba anahitaji mkokoteni wake, mama yake amemgombeza na anahitajika kurudi nyumbani muda huo huo. So akachukua mkokoteni na akaondoka zake pale. Amerudi hapo nyumbani, bi mkubwa anamwambia sasa niambie ulikuwa wapi? Unakitembeza tembeza tu, umepita muda mrefu sana. Akamwambia mama, wakati narudi kuna watu wa content creator sijui wanashoot movie, wakaniambia kuwa wanahitaji mkokoteni wangu kwa ajili ya kushutia moja ya scene, kwa hiyo nikawapa. Akamwambia kwa hiyo wewe uniongopea sasa eh? Kwa hiyo hao watu wa shooting hawakuwa na mkokoteni wao, wamekuja kwenye setting bila ya vitu vyao. Akamwambia sijui, labda mtu ambaye ni in charge amesahau kuchukua mkokoteni. Akamwambia sasa nisikilize, nakwambia wanaume wote ni mbwa, wanaume wote ni mbwa. Babako unaona alivyoniacha, amenipa mimba akanikimbia, nimeishi maisha ya tabu sana mpaka wewe unafikia hapo ulipo sasa, wewe endelea. Baadaye kuna huyo mama hapo anaitwa Auntie Mage, akawa amemfuata Chioma, anamwambia kwa mama yako nakutakia mambo mazuri, ingawa anatumia njia ambayo sio sahihi kukuambia ama kukufundisha, lakini it's okay. Ukiwa unafanya mambo yako jichunge sana, kwa sababu usije ukamdisappoint, bado na kumbukumbu za baba yako. Baadaye dada amekaa hapo kitandani akawa anamfikiria sana mshikaji Jidenna, yani nimemuona leo kwa macho yangu, afu mbona kama alikuwa anaangalia sana, inawezekana na mimi pia amenipenda au na mimi nishampenda kusema ukweli, yani jamani mzuri, yani unavyoonekana, yani nimemfurahi sana. Sasa baada ya pale tunarudisha huko kwa Jidenna, yupo na director yake hapo. Director anaambia muda wa kushoot umeshaisha, tushamaliza shughuli yetu hapa, kwa hiyo kama vipi tuondoke? Akaambia sawa, nisubirie kidogo, kuna kitu hapa na kisubiria. Sasa yeye alikuwa anataka kumwangalia kama anaweza akamuona huyo Chioma, yani na yeye alikuwa ameshamkubali dada baada ya kumuona tu siku ya kwanza. Kwa amekaa pale amesubiria, akaona dada hajatokea, so kama ameachana na hilo jambo. Sasa kumbe dada naye alikuwa ametoka nyumbani akawa amekuja sehemu ambayo hao washikaji walikuwa wanashoot, kuja kumwangalia kama atakutana na jamaa, kwa sababu alikuwa anahitaji hata kupata namba yake, hata kupiga naye picha, lakini ikawa imeshindikana. Mshikaji naye alikuwa ameshaondoka. Sasa amerudi hapo nyumbani, akawa anasema hivi, yule mwanaume ni kweli mimi atakuwa ananipenda na mimi au najisumbua? Nimeshawishika tu alivyoniangalia. Hebu nijiweke vizuri kwenye kichwa changu, itakuwa nimepungua na timu moja. Mwanaume kama yule aweza akanikubali, lakini hapana bana, inawezekana mimi ananipenda. Hebu subiri. So kikaa kinajichekea chekea pale kinalalala. Tunajua tena penzi jipya, penzi limenoga tena. Muda mwingine tunamuona mshikaji amekuja tena eneo lile lile ambalo alikutana na dada, akawa amesubiria hapo, anasema masaa mawili yamepita sasa, yule dada mbona hajatokea? Au hapa alipita kwa bahati mbaya tu. Baadaye akawa amepokea simu, baba yake anamwambia mwanangu, upo wapi? Nasikia haupo hotelini, unajua sio salama kukaa maeneo kama hayo, alafu mtu maarufu kama wewe. Anambia baba, nimekusikia bwana, naondoka muda sio mrefu. Hapo mshikaji akaamua kuondoka zake pale. Yupo huku amerudi hotelini, akawa anasema inawezekanaje? Mbona tangu nimemuona siku ya kwanza hajaondoka kwenye kichwa changu, nimekuwa nikimfikiria sana. Kwa kweli nataka nimuone tena. Tunarudi nyumbani hapa, mama yake Chioma yupo na daftari, anamfundisha mwanae, anaambia mwanaume usije ukamwamini hata kidogo. Wanaume wote ni washenzi, wanataka tu wakufunue, wakuskataskata, wakupeleke peleke wanavyojua wao, na mwisho wa siku wakuache. Watakupa kimimba, utahangaika nacho wewe. Usije ukaamini wanaume kabisa. Baba yako aliniacha mimi. Mara ya kwanza alikuwa anajifanya ananipenda sana, lakini mwisho akawa amenikimbia. Sasa akapinduka akamwona mwanae amsikilize, akamwambia wewe, mimi naongea alafu unacheza chezea simu. Akamwambia hapana mama, nilikuwa nakusikiliza. Niambie mara mwisho niliongea nini? Akamwambia sasa anajua tu kabisa mama yake lazima atakuwa anazungumzia wanaume, hata kama hakuwa ampay attention. Akamwambia umeniambia kwamba nichukie wanaume. Akamwambia sijakwambia uchukie wanaume, nimekuambia usiwaamini. Hilo ndio jambo inabidi uelewe, wanaume ni washenzi tu. Sasa siku hiyo ikawa imepita, msaka ukawa unaendelea. Huyo Jidenna amekuja tena mtaani hapo, anauliza baadhi ya watu kama wanamfahamu huyo dada, lakini akashindwa kabisa kumpata wala kupata taarifa zake. Sasa jamaa baada ya kurudi nyumbani akaingia Instagram. Alivyoingia Instagram akawa anamcheki dada, yani kuangalia kama anaweza akampata, ikawa imeshindikana. Lakini kwa bahati nzuri akagundua kwamba dada alimtumia DM. So pale akawa amekutana kabisa na namba yake, kwa akaichukua, wakawa wanaanza kuongea. Huyo mama hapo anazungumza na mwanawe, anamwambia wewe, inabidi nikupeleke shule, niuze hata hichi kibanda, niuze nyumba, yani nikupeleke shule, kwa sababu ukiendelea kukaa hapa nyumbani ndio utavyoendelea.
Kukutana na wanaume wa ajabu, mwisho wa siku akupe mimba. Mimi pia nilikutana na baba yako kwa mtindo huo huo, sikuwa na kazi yoyote nyumbani, mwisho wa siku akanikutana na mimi akanipa mimba. Kwa hiyo wewe inabidi uende shule, uende chuo. Akaambia mama, sasa ukiuza hii nyumba au hicho kibanda ambacho cha duka tunachokitegemea tutakula wapi? Wewe una miemko sana mama, usifanye hivyo bana, mimi nakupenda mama yangu, najua kwamba unapambana kwa ajili yangu. Sasa baada ya pale dada akawa ametoka nje hivi anachati na mshikaji, anafurahi kweli. Mshikaji ameposti picha alafu ameandika caption, akasema hii caption itakuwa ni ya kwangu, hii caption ya kwangu. Sasa wakati yupo excited pale anachezea simu yake, huyo Auntie Maggie akawa ametokea hapo, akaambia umenishtua, nilijua mama bwana. Akaambia hapana. Akaambia vipi, unafanya nini? Kuna mwanaume hivi nimempata kuwa nazungumza naye. Mwanaume huyo ni nani? Akaambia anaitwa Jidena, ni mtu maarufu maarufu kidogo. Jidena, Jidena. Ah, yule jamaa yule mwigizaji. Hey. Akaambia kuwa makini, wanaume kama hao hawezi kuwa na wasichana kama wewe wa mtaani mtaani. Kuwa makini sana isije ikatokea jambo baya. Akaambia asante sana, nashukuru sana anti kwa sababu umekuwa ukinipa moyo, unaifundisha vitu ambavyo natakiwa nivifuate hata kama nikiingia kwenye mahusiano. So baada ya hapo kuchati ukaa kunaendelea kati yake na mshikaji, penzi jipya, penzi limeonaga tena, muda mwingine anachati naye usiku. Basi bwana, maisha akawa yanaendelea. Siku hiyo amekutana naye hapo, ndio siku ya kwanza kukutana. Sasa umekaa hivi ana kwa ana, huyo mshikaji akamwambia karibu bwana. Dada akasema ah, yani sikutegemea kama nitakuona wewe yani, alafu pia sikutegemea kama siku moja nitakutana na wewe tukae hivi ana kwa ana. Akamwambia it's okay bwana. Mshikaji akawa anamwaga sela, tangu siku ya kwanza niliyokuona moyo wangu hujaacha kudunda kwa ajili yako, kila ninapokumbuka taswira yako basi siwezi kujizuia, na feel kuwa nahitaji kukuona, na feel kuwa nahitaji kuwa na wewe. Kwa hiyo nipo hapa ama nimekuja leo kukwambia ukweli kuwa nakupenda, sitaki unipe jibu kwa sasa. Kwa hiyo kaa fikiria hadi muda ambao utaona upo tayari, basi wewe niambie tu kuwa unanipenda ama unipendi, jibu lolote ile mimi nitalipokea. Nyingine alikuwa amekuja hotelini ambako huyo mshikaji alikuwa amefikia, kwa sababu sehemu aliokuwa anaishi haikuwa kwenye mji huo, ilikuwa ni mji mwingine. Kwa hiyo baada ya kuja kwenye mji ambao Chioma ndo kwao, ilibidi akae hotelini na walikuja kwa ajili ya kushuti. Sasa hapo jamaa anamwambia vipi, nikupe kitu gani ambacho unaweza ukanywa au kula? Dada akakataa akasema hapana, sitaki chochote, nipo sawa tu. Akaambia upo sawa au mama yako amekukataza usichukue vitu kwa watu? Akaambia hapana bana, mimi mtu mzima. Wakawa wamepiga story pale, dada hapo amemlia mshikaji, unapana maneno matamu sana. Anaambia wewe kwa sasa hivi unafanya kazi gani? Jamaa anamuuliza dada. Kwa kweli niliishia high school, yani kama form 6 ya Tanzania ama form 4 ya Kenya, kwa sababu niliapply kwenda kusoma udaktari, ila majibu yangu yalikuwa mazuri. Changamoto kubwa ilikuwa ni pesa, ilikuwa inahitajika pesa kwa ajili ya mimi kwenda chuo kwenda kusoma. Mshikaji akaambia oh, pole sana, lakini pia mbali ya pesa ambao walikuwa wakihitaji, walikuwa wanahitaji na cha ziada kuhakikisha kuwa wananichukua chuoni, jambo ambalo mama yangu hakuwa analiweza kulitimiza, so ikabidi tu niendelee kukaa nyumbani. Mshikaji akaambia kweli ya mambo yanatokea jamani, pole sana, lakini kwa uwezo wangu mimi nitahakikisha wewe unarudi tena chuoni. Cha kufanya nenda kasome, kafanye mtihani, ukifaulu tu niambie, mimi nitahakikisha unarudi tena chuoni na unasoma, unatimiza ndoto yako ya kuwa daktari. Sasa baada ya pale amerudi hapo nyumbani, amekutana na bi mkubwa ana kwa ana, anamwambia hey, unaniambia unatoka wapi? Nimetoka tu kidogo. Wewe umeondoka pia nyumbani. Nakuuliza unatoka wapi? Ushaanza michezo michafu eh? Nakuuliza ushaanza michezo michafu? Akaambia mama, nimetoka tu kusoma kwa sababu najiandaa kwa ajili ya mtihani, jump class mpya ambao utaniwezesha kwenda chuo. Akaambia we bana we, siwezi kukuamini wewe upuuzi unaosema, na ninakwambia kama unafanya vitu vya ajabu nikigundua nitakufanya kitu kibaya sana. Nenda ndani. To dada akawa ameondoka pale, ameenda ndani. Bi mkubwa hataki kabisa mwanawe tunda lake liliwe kabisa. Siku nyingine akawa ameenda kukutana pia na mshikaji hapo hotelini. Sasa dada amekaa hivi anataka kumbusu jamaa, akamwambia babe, hapana, hatupo tayari kwa sasa, hatuhitaji kufanya hicho kitu. Akaambia lakini si nilikuwa na kukisi tu. Akaambia hata kama ni kisi, hilo kisi litatupeleka kwenye dunia nyingine kabisa ambayo itanifanya nisiweze kujicontrol. Inabidi kwa sasa tu preserve hisia zetu na hatuwezi kufanya hicho kitendo kwa sababu wewe unahitaji kwenda shule, kuna ndoto nyingi ambazo tunataka tutimize. Unaweza ukafanya hicho kitendo ukapata mimba ikawa tabu. So mshikaji hakuwa anataka kumega kitumbua yani, alikuwa anataka amsubirishe dada na alikuwa na nia nzuri kabisa. Sasa baada ya pale akawa amerudi mtaani, amekutana na huyo Auntie Maggie. Sasa Auntie Maggie ndio mshikaji wake yani, ambaye amekuwa akimsupport sana. Sasa anamwambia hivi, niambie nini kimetokea Auntie Maggie, yani nikwambie, yani leo nimeenda nilikuwa nataka nimkisi hivi, amekataa kabisa yani, ananiambia hatuwezi kufanya hicho kitu kwa sasa mpaka pale ambapo tutakapokuwa tayari, kwa sababu inaweza nikapata mimba alafu ikawa tabu. Kwa hiyo anaonyesha kujali sana. Auntie Maggie akamwambia lakini kuwa makini, lakini mama yako pia alikuja hapa, alirudi kutoka dukani mara moja, kwa hiyo alikuja na akakuta haupo. Kaambia umwambiaje? Nimwambia tu kwamba nimekutuma, kuna kitu umeenda kunifuatia. So baada ya pale akawa amenielewa. Sasa mahusiano ama uhusiano kati ya mshikaji Jidena pamoja na dada Chioma ukawa unaendelea kukua siku hadi siku. Sasa hapo anaongea na simu, bi mkubwa amerudi, anasema Chioma, jamani we Chioma, umenifanyia nini mwanangu? Amefika hapo mama na drama, akawa amedondoka chini anatetemeka. Anamwamsha mama, vipi? Akaambia nisaidieni, nisaidieni. Jamani we, jamani we, jamani we, jamani, jamani. Akanyamaza. Akaambia niambie, ulienda kufuata nini hotelini? Dada akasogea nyuma. Akaambia hoteli gani mama? Akaambia usizani kama sijui. Watu wamekuona mara mbili ukiingia hotelini. Mara mbili. Ulienda kufuata nini kwenye ile hoteli? Tena mbali ya hiyo watu wamekuona ukikumbatiana na mwanaume. Jamani, Chioma, umenifanyia nini mimi? Eh, unataka upate mimba kama mimi? Siwezi kukubali hichi kitendo. Huyo anti Mage kana anaambia sasa, mama Chioma, kwa nini umchukui mwanao ukaenda kuongea naye ndani eh? Unapiga makelele hapo, unajilazalaza, uone kama mnazalilishana. Akaambia sawa, naondoka naye ndani. Akamchukua kaenda naye ndani. Fika hapo mama anasema, niambie, imekuwaje hotelini ulifuata nini? Umefuata nini hotelini? Kabla sijakukamata nikakushika hizo nywele zako, nikakuminya minya, niambie kwa ustaarabu ulifuata nini hotelini? Sasa dada akawa ana sita sita kuzungumza. Akawa anamwambia pia, niambie wewe mpaka muda huu bado ni virgin, yani bado ni bikra au sio bikra? Sasa dada akawa ame sita sita kidogo. Sasa mama akawa anakupiga makelele, akamwambia mama, ndio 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 mimi ni bikra. Akaambia kwa unafikiria kama wewe ni bikra au sio bikra? Yaani unafikiria nimekuuliza wewe ni bikra au sio bikra? Kwa hiyo washakupanua wewe miguu yako eh. Sasa nisikilize na kuangalia. Anataka kumfunua muangalie. Akaambia mama unaniangalia nini? Akamwambia nakuangalia. Wakati unaendelea kubishana bishana pale, mshikaji akawa amepiga simu. Mama akaipokea ile simu haraka. Alafu akasema nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Usije tena ukasubutu kupiga hii simu. Ukipiga nitakachokufanya utajuta. Kuanzia leo wewe na mwanangu mmekata kabisa mahusiano, hakuna chochote ambacho kitaendelea kati yenu. Baada ya kukata simu ile, akaambia kwa hiyo umemsave kabisa my baby. Eh, mwanangu una baby na wewe siku hizi. Unanyonyesha mama eh? Sasa sikiliza, nikwambie tu kuanzia kesho, yani kesho unaenda kwa anti yako. Anti yako ameniambia kuwa kuna kazi mahali utaenda kufanya kazi huko. Unaonekana kukaa hapa mtaani unakufanya uingie na ukichaa sasa. Unataka kutembea tembea na wanaume ovyo. Na hilo siwezi kuliruhusu ukanipatia mimba ukiwa humu ndani. Kwa hiyo lazima uende. Baada ya pale mshikaji Jidena huku kila akipiga simu ya dada haipatikani, anajiuliza imekuwaje, lakini ndio hivyo, mama alikuwa ameshachukua simu alafu ameizima kabisa na laini zenyewe amevunja. Kwa kesho yake asubuhi akamchukua mwanawe akawa anampeleka sehemu ambako anti yake anaishi ili apelekwe kwenye kazi. So amepelekwa panda pikipiki, huyo akawa ameondoka zake. Sasa baada ya pale anti akawa amemchukua amemleta huku sehemu ya kufanyia kazi, akaambia mwanangu usiwe hivyo, mama yako anakutakia maisha mazuri, ndio maana amekuwa akikulinda sana na kukuchunga sana. Hao wanaume sio watu wazuri usikasirike bwana, usinune. Sasa baada ya pale umeingia hapo ndani, dada amebadilisha nguo, amevaa nguo za kufanyia kazi, anaangalia ukutani hivi, anaona kuna picha ya Jidena. Sema Jidena picha yake imefikaje hapa? Au itakuwa mwenye nyumba ni shabiki yake? Lakini mbona zipo nyingi? Sasa akawa ukiwa na line ya Halotel basi nikwambie tu umepata bahati, kwa sababu unaweza kupata bando kubwa kwa bei rahisi sana. Pata GB 10 kwa shilingi 12,000, pata GB 15 kwa shilingi 15,000, pata GB 20 kwa shilingi 16,000. Bando zinadumu kuanzia miezi 3 hadi 6. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo ili uweze kuhudumiwa. Wahi sasa kwa sababu nafasi ni chache. Halotel Bando TZ ndio suluhisho la matatizo yako. Ameenda hapo kwa anti akawa anamuuliza, anti, hivi mmiliki wa hii nyumba ni mwigizaji? Akaambia yeye ni mwigizaji anaitwa Jidena. Vipi, kuna shida yoyote? Dada akasema hapana. Akatoka nje. Alipotoka nje akaenda kwenye picha ya mshikaji akasema, kwa kweli natamani sana nikuone tena, naombea urudi mapema iwezekanavyo. Sasa kwa kuwa mshikaji bado alikuwa maeneo ya kule ambako Chioma anaishi, so hakuchoka. Kwa kuwa simu ilikuwa inapatikana hakuchoka, akawa anamtafuta. Amekuja usiku hiyo mtaani hapo anauliza watu, kila anayemuuliza anasema hebu nenda mbele kule, nenda mbele. Sasa amefika hapo amekutana na mama yake Chioma, hamjui lakini akamwambia mama, samahani sana, kuna dada hivi ni mweusi lakini kama maji ya kunde fulani hivi, anaitwa Chioma, namtafuta. Akamwambia huyo, mama akamwangalia, nani kakwambia kwamba kuna Chioma ambaye anaishi maeneo haya? Huyo kakuongopea huyo, kwa hiyo amekupotezea tu muda wako. Sasa cha kufanya hapa nenda hii njia, nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, yani huko moja kwa moja, moja kwa moja utakuta watu wanacheza mpira. Ukifika pale watu wanacheza mpira, waambie namuulizia Chioma, watakuonesha Chioma. Lakini huku unapoenda huku Chioma hayupo. Sasa kama amempoteza maboya hapa, na mshikaji hajui kama ndo mama mkwe wake. Sasa jamaa baada ya kumtafuta sana dada akawa amemkosa. Kwa hiyo siku hiyo anapanga nguo zake hapo, anasema kama Mungu ameandika riziki ya kwetu, basi kila mmoja atapata riziki yake na nitakutana naye tena. Kwa kapanga nguo huyo karudi anapoishi. Sasa dada amekaa hapo anamwaza mshikaji, anasema yani kwa nini arudi mpaka muda huu? Amechukua muda mrefu sana jamani, nataka nimuone. Kama yeye ndo mwenye hii nyumba basi ni jambo zuri, kuwa namsubiria kwa hamu. Kaa anajiuliza kwa nini anachelewa kurudi. Sasa amerudi ndani hapo, akutana na anti yake, anaambia ulienda wapi? Kama nilikuwa tu nje hapa. Kaambia wewe usije ukakimbia wewe, maana wewe nishaona akili zako kidogo kama zimepungua pungua. Baadaye sasa anti akawa amepokea simu, aliyepiga alikuwa ni Jidena. Sasa dada akawa anasema African Princess Chioma, ili mshikaji asikie. Akisikia sauti yake huenda akawa ameipata vizuri na akarudi nyumbani haraka. Sasa anti anashangaa, wewe unakuwa na nini? Mimi naongea alafu wewe unaongea ongea vitu vya ajabu hapo, shida ni nini? Ikawa imepita muda sasa, anti ameenda kumpokea mshikaji hapo. Sasa jamaa anaingia ndani na dada naye alikuwa anatoka jikoni, so akakutana pale macho kwa macho, ngadu kwa ngadu yani. Baada ya kuonana pale akamuuliza huyo anti, anti yule Nani? Akaambia yule ni mfanyakazi mwingine mpya. Akaambia njoo msalimie bosi bana. Ndo bosi anaitwa Jidena. Dada akaambia hey, habari bosi, habari. Akashikana mikono pale. Yaani kama wajuani. Asante na shangaa kuna nini kinaendelea. Jamaa akafungua kibegi chake kidogo akatoa pesa akamwambia anti, nenda kanifuatie kinywaji kidogo. Kuna wine nataka ukachukue kule dukani. Subiria basi nipeleke mzigo. Akaambia hapana, huna haja kupeleka mzigo. Weka nichukue tu hiyo wine. Baada ya anti kufunga tu mlango kukumbatiana pale. Akaambia vipi, nini kimetukia? Akaambia mama yangu baada ya kuongea na wewe vile siku ile akanichukua akanipeleka kwa anti yangu na anti amenileta hapa kufanya kazi na simu yangu ameichukua, amechukua kila kitu. Akaambia usijali, usijali. Na kwa sasa ninachofikiria ni kwamba hakuna tena kujificha, lazima tuonyeshe vitu waziwazi na pengine niende kwa mama yako sababu nishachoka, sisi ni watu wazima. Wakawa wamekumbatiana pale siku hiyo. Jamani, ala kukumbatia vizuri. Sasa siku nyingine hapo wanamletea chakula mshikaji, wamemwekea pale. Chioma alikuwa amebeba maji, sasa anti akawa amewahi kuondoka. Baada ya anti kuondoka, huyo jamaa akamwambia kaa chini hapo, akamwambia anti atakuja bana, kaa chini, nimekwambia bana, hebu kaa chini. So pale wakawa wanalishana lishana na nini, unajua tena mapenzi ya kuibaiba ni furaha tu, furaha tu inaendelea. Siku hiyo tena jamaa akamtuma anti dukani. Baada ya anti kuondoka, akamwita dada hivi, akakumbatiana naye hapo. Sasa yule dada anapanga panga vitu, mshikaji akaenda akamtekenya kwa nyuma. Ai, dada karuka huyo jamani. Akamwambia sio vizuri bwana, usinifanyie hivyo. Sasa wakati unashikana shikana pale, si ndo anti akatoka jikoni. Jesus. Oga, nini kinaendelea hapo? Unafanya nini na mpwa wangu? Akamwambia anti, subiria bana. Chioma, Chioma, yani umekuja kwenye hii nyumba, umekuja kwenye huu mji kwa sababu mama yako kule amesema ulikuwa na mwanaume anakusumbua, lakini haijatosha, upo hapa wiki mbili tu Chioma, ushaanza kufling na wanaume wengine. Jamani, wewe mtoto mbona una pepo la ngono? Akaambia anti, hapana bana, kuna mwanaume ambaye nilikwambia nampenda, huyo mwanaume ndo huyo hapa. Akaambia hao nini, inawezekanaje yani? Jamaa Jidena akawa anasema ni kweli anti, nampenda pia mpwa wako na nataka kabisa nimuoe, na kwa kweli kwa sasa hivi sitaki kabisa kusikia chochote, nataka kuanzisha maisha naye, nataka tuwe pamoja. Na pia naomba kama inawezekana ongea na mama yake niwe na mwanawe. Akaambia wewe, yani naanzaje mimi kuambia yule mama kwamba wewe sijui unamtaka mwanawe? Hilo jambo liweze likatokea. Akaambia basi mimi nipo tayari hata kumuoa huyu, kufanya taratibu zote nimuoe, niwe naye, mimi siwezi kuvumilia kukaa naye mbali huyu. Baada ya pale wakafunga safari, wamekuja kwa mama yake Chioma hapo. So wamefika, mama Chioma baada ya kumuona tu mshikaji akamwambia mwangalie kijana, haijatosha, umekuwa na mwanangu bila ruhusa yangu, umemfanya asifikirie vitu vingine ya kufikiria wewe tu, na sasa umekuja nyumbani kwangu hapa, subiria nikuoneshe. Mkubwa akaenda akachukua maji akammwagia jamaa. Watu pale wanagombelezea, wewe mama tulie basi. Akaambia hapana, mwache, wanaume washenzi tu, atakuja mpe mimba kama alivyonipa mimba baba yake, halafu ikawa tabu tu. Akaambia mama, hapana, mimi sio kama baba yake huyu, wanaume wote sio sawa eh? Mimi ni mtu mwingine kabisa, usihamishe hasira zako kwa mwanao, ni kitu kibaya sana, usituchukie wanaume wote. So mshikaji pale akasema pia, mama, ikiwezekana mimi nipo tayari kabisa hata kumuoa mwanao, kwa hiyo nakuomba nikubalie. Akaambiwa umesemaje hapo? Umesema unataka kumuoa? Umesema hivyo ili uniplease au yani unipozepoze au kitu gani? Akaambia hapana, ni kweli nipo tayari kumuoa. Jamaa akaingia mfukoni pale akatoa pete, akaambia Chioma, naomba nikuoe. Bi mkubwa akaitikia yes yeye. Alafu dada akavishwa pete pale, watu wakawa wamefurahi. Bi mkubwa akaenda kumkumbatia mshikaji, akawa wamekumbatiana, ni furaha tu. Baadaye mama akasema, mwanangu, nisamee sana, nilikufanyia vitu vibaya, sikuwa nakufundisha vizuri, nilikuwa naamini kwa maumivu ambayo niliyapata mimi basi ni sawa tu kwa watu wote, yani wanaume wote ndio wapo hivyo hivyo, lakini kiuhalisia watu wapo tofauti, na huyu kijana amenionyesha leo kuwa yeye ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo nakuomba sana unisamee mwanangu. Chioma akamwambia mama, nishakusamee, huna haja ya kuongeongea sana hivyo, mimi nishakusamee na kila kitu kwa sasa kipo sawa. Akamwambia pia Mage, nakushukuru sana, wakati ambao mimi nilikuwa nafanya vibaya ulikuwa unanilelea mwanangu vizuri na kumfundisha vitu ambavyo ni vyema, kwa hiyo nakushukuru kwa hilo. Basi dada akamwambia mama, nishakusamee na kila kitu kianze upya, na sasa tunaenda kuanzisha mwanzo mpya, familia mpya. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho kitatokea tena. So mama akamkumbatia mwanawe pale na kila kitu sasa kimekuwa sawa. Mshikaji naye akaunga tena la ukumbatiaji. Ukiwa na line ya Halotel basi nikwambie tu umepata bahati, kwa sababu unaweza kupata bando kubwa kwa bei rahisi sana. Pata GB 10 kwa shilingi 12,000, pata GB 15 kwa shilingi 15,000, pata GB 20 kwa shilingi 16,000. Bando zinadumu kuanzia miezi 3 hadi 6. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo ili uweze kuhudumiwa. Wahi sasa kwa sababu nafasi ni chache. Halotel Bando TZ ndio suluhisho la matatizo yako. Na mzigo wetu ukawa unaishi hapa. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.